3, 2, 1. We back, we back, we back.
We back.
Like we never left. Okay, so Mwijaku, kuna mada ambayo tunayo hapa, hatuja kusahau, tutarudi kwako.
Yes. Uh-huh.
Sawa, lakini kwa sasa naomba tumlete Mr. Right number 2 kwanza.
Oh yeah? Wa ghafla jamani.
Mwijaku, tunarudi, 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 tunarudi.
Oh yeah.
Mr. Right number 2 huyu hapa anakuja, pigeni makofi kwa ajili yake tafadhali.
Baby number one, baby number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be my one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Hamna kitu nachofanya unakosea.
Swali.
Eh.
Swali.
Yes.
Umetumia muda gani kutengeneza muonekano wako kichwani?
Nahisi kama masaa 4 hivi.
Masaa 4.
Yes.
Umekaa ukatengenezwa ikamalizika masaa 4.
Yeah.
Okay. Umepoa sana bro.
Asante sana.
Umependeza sana.
Asante sana.
Amna amna ukimwangalia karibia kama nani?
So eh?
Amna amna ukimwangalia ni kama nani?
Ibra.
Namuona Ibra Okonde.
Oh.
Bro, wanakufanishaga naye?
Yes.
Yes, yes, yes.
Wanakufanisha naye?
Yeah, yeah.
Okay, sawa. Basi labda ni msanii tutakuja kujua baadaye au ni swag tu, lakini kuna warembo 18 hapa.
Okay.
Kuna mwenzako alitangulia wa kwanza.
Garabi, nimependa Mr. Right alivyoingia. Tafadhali namuomba atembee tena. Hivyo alivyotembea yani.
Atembea tena. Bro, nenda alafu rudi hapa.
Ah. Lulu jamani.
Nataka kuone. Yeah. Nyama ni mwingi sana.
Ndio. Hivyo unavyotembea ni unanyata au ndo pose za kutembea?
Yeah, ni pause.
Ah.
Alafu
Okay.
daktari nilichogundua kuna namna, kuna vitu unavitafuta. Naomba tuache kwanza. Naomba utulie.
Mimi nataka tu kujua.
Naomba utulie daktari.
Ami.
Umetuharibia mwanzo, sasa hivi naomba utulie kwanza.
Ami.
Relax.
No, lakini haijaribu kwa sababu unajua ukishaona watu wazuri lazima ujinasi kidogo.
Naangalia details.
Mambo yake yale ya kwanza kuuliza uliza maswali mengi hayo.
Nahitaji details.
Ameanza mapema sana.
Kazi yangu na kibali changu cha hapa kuwa daktari, hiyo ndio kazi yangu.
Haya.
Kuangalia details za Mr.
Bro, unataka urudi?
Right.
Huyo mwana huyo.
Ndio. China wana man. China wana man.
Okay. Unatamani uondoke na nani kati ya warembo 18? Ni nani ambao unahisi mtamatch kati ya warembo?
Usimtaje. Muangalie tu afuchuna.
Usimtaje.
Ukishampata mwambie nimempata.
Usimtaje. Usimtaje.
Usimtaje.
Ningeweza nikaona kwa karibu zaidi.
Sawa, nenda.
Hata ukivua miwani unaweza kaona kwa uzuri. Yes.
Naweza pia nikazunguka kidogo.
Vua miwani yani ili uone vizuri. Najitafutia na kwenda kumwambia, mwambie huyo huyo. Shamwambie.
Makofi kwake, makofi kwake.
Haya, mtanipa mimi lawama.
Eh?
Utanipa mimi lawama ami.
Lawama zipi? Tulia.
Mr. Right anaonekana anakifuatilia sana kipindi kwamba anajua kabisa kwamba mimi moja kwa moja kwa DC.
No. Hizi ngapi?
3, 2, 1.
3, 2, 1. Mambo ya Natasha haya. Natasha mambo yake haya. Natasha mambo yake, si umenielewa? Natasha, wewe ni moja kati ya warembo wagumu sana kuwasha taa.
No.
Na ikitokea ukaulizwa kwa nini hujawasha taa, majibu yako waga ni ya ovyo. Utasema labda mbaya, anaonekana mshamba huyo, anaonekana mshamba. So unataka kutuambia jamani mzuri na anaonekana mjanja, si ndio?
Nimependa usmart wake, yani nimempenda tu.
Asante sana.
Okay.
Natasha, Garabi, before tuendelea, Natasha, nipe sifa mbili kuu ambazo umeziona kwa Mr.
Yeah.
Right.
Yaani jinsi alivyotembea hapo nimependa.
Daktari, hongera kwako. La pili.
La pili, yuko smart.
Daktari, hongera. Kuna muda nilikuwa nakulaumu lakini kumbe kuna vitu ulikuwa unawatafutia warembo wakio.
Yaani mimi nakwambia details. Watu wanataka details.
Okay, Dora. Dora.
Abe?
Natasha amependa muonekano, amependa anavyotembea na vitu vingine kama hivyo. Wewe haujapenda nini kwa Mr. Right?
Cha kwanza mi sipendi mwanaume ambaye ana mambo mengi kama hivi.
Mambo mengi.
Yani napenda mwanaume ambaye ni smart, yani so ana mambo, yani saluni mara kasuka mara mawani, yani makoti nini.
Tutayapunguza jamani. Asivae koti jamani, mwanzo kama anasikia baridi.
Na Dora utachelewa wewe. Dora utachelewa mdogo wangu.
Si swaga.
Ndio, subiri kwanza.
Dora.
Lulu anasema eti mwanaume pale amebeba kama koti.
Swaga.
Kwa hiyo mwanzo asivae koti kama anasikia baridi.
Yani kwa jinsi
Maana koti na yenyewe ni mambo mengi, basi tuvue manake. Si ndio?
alivyopigilia pigilia tukajipigilia sana. Yani mimi napenda tu kawaida kama Garabi vile ndo napenda.
Utampunguza. Kwa lazima jamani, utampunguza. Kama unaona oya baba umeenda kusuka nyoa, si mtapunguzana jamani au?
Na hizo nywele kichwani.
Si mtapunguzana, ndio hicho.
Sisi nakata mna makubaliano.
Yaani mimi sitaki usuke, nataka unyoe.
And I just like the fact Mr. Right alikuwa wazi toka mwanzo wakati anamuuliza dokta pale kwamba hiyo ndo tembe yako ama ni swaga, akasema ni swaga.
Swaga hata kusuka.
Na I'm sure yuko hivyo alivyo ili kuwavutia.
Yes.
Sawa eh? Yes, pengine sio lifestyle yake lakini yuko hapa kwa sababu ya kuvutia wewe muone uweze kuvutika naye, si ndio? Na ndio maana hata nyinyi pia wengine tukiwa naishi hapa au basi.
Mmepaka makeup. Au basi.
Au basi.
So, huyo ni Mr.
Yeah.
Right number 2. Bado hatujamjua ni nani, anatokea wapi, anajishughulisha na nini, na twende tukatazame profile yake namba 1.
Kwa majina naitwa Ibra Junior, na umri wa miaka 25, ni mzaliwa wa Magomeni, ila kwa sasa naishi Sinza. Na jishughulisha na kazi ya music producer. Yeah, music producer. Na ofisi zangu zipo hapa, zipo maeneo ya Sinza.
Haya, hayo mambo mengi aliyokuwa naye asema Dora, umemuona sasa Mr. Right. Kaja hapa kwa ajili ya kuwavutia, swags nini? Si unanielewa?
Unatengeneza aina gani ya muziki?
Anatengeneza bongo flavor ama pianos, yeah.
Okay?
Yes.
Okay, kumbe Estukizi huyu hapa huyu. Si ndio?
Yeah. Yes.
Ah.
Umeona?
Kumbe fani yake inamruhusu kuwa na muonekano huo.
Kabila lako?
Mimi Mzaramo, yeah.
Mzaramo.
Yes.
Hapa hapa ndo kwao.
Boni here here.
Mboni yeye waukae.
Yani waukae.
Waukae. Mwijaku nipe sifa za Wazaramo.
Hao kwa ngoma hatari, wanacheza mdundiko hatari sana, ila sifa yao kubwa watoto wa kike, ukioa Mzaramo sahau kumwacha.
Ne. Wa kiume?
Yaani ukioa wewe mwanaume, ukioa mwanamke wa Kizaramo sahau kumwacha.
Wa kiume?
Na mwanaume, yani kuacha mwanamke ni dakika 0.
Kuachwa.
Yani mwanamume wa Kizaramo kukuacha wewe dakika 0. So ana uhakika akienda kwenye mdundiko.
Mbona vice versa? Ana?
Ana uhakika akienda kwenye mdundiko.
Atapata.
Au unauliza tarabu Pemba tena.
Anazungumzia mambo ya zamani hapa.
Hadi
Hao ni mambo ya
So sasa hivi
sasa hivi
zamani.
Yeah, so mambo ya sasa.
we Mzaramo hapa mjini, si ndio? Sio pwani huko.
Yes. Yeah.
Okay.
Kimbakile unapajua kule?
Wapi?
Kimba kule.
Mimi mzaliwa nani? Mlandizi yani. Nani yangu ndio ilipo ya babu na bibi.
Ah, basi kumbe bwana wewe wa mjini bwana. Yes no. Yule
Huyo mjini.
Mzaramo
mwenyewe interior ukimkuta Mzaramo hababaishi na mwanamke. Ushaona Mzaramo anababaishwa na mwanamke?
Kweli, ila wanawake wanaobabaisha wanaume.
Sana, kwa sababu viuno. 3 2 kabila.
Nilimtegemea Natasha.
Sasa hii ni lawama ya Mwijaku. Hakukuwa na haja ya Mwijaku wewe kutuambia eti kwamba dakika 0 tu kumwacha mwanamke.
Lakini Natasha nilimtegemea.
Wewe.
Sio mbaya hiyo, ni kabila.
Sikutegemea kama anaweza akalast. Garabi vipi? Kwema. Hello. Upo? Vipi?
Natasha, tupe sababu ya kuondoka kwa sababu huyu ni producer. Comment za Mwijaku zilikuwa ni comment tu, profile yake siona kama ina haja ya kukutoa wewe.
Kipi kimekutoa?
Kupenda, nimempenda sana tu. Yaani hapo nimezima hata, lakini moyo wangu bado yani haujapenda nilichokifanya. Lakini kilichomuondoa ni vitu viwili tu.
Kimoja.
Miaka yake, alafu hiyo yani hiyo kazi. Mimi nawivu sana, alafu hiyo kazi unaoifanya, yani kila siku tutakuwa tunagombana, sitaweza kumvumilia.
Si utakuwa na shida naye studio, shida iko wapi?
Mimi sitaki wanafanya kazi hizo.
Una wivu, utakaa naye studio mrekodi mpaka asubuhi, mtarudi nyumbani.
Bora kazi nyingine lakini sio hizo.
Mtabadilishana, mtabadilisha biashara.
Mimi siwezi.
Ulitamani labda angekuwa anafanya kazi gani? Kwa mfano,
Na umri wake pia.
Yaani yoyote lakini isiwe ya sanaa. Sijui producer, sijui nani, hizo hapana.
Sanaa ina matatizo gani?
huu muonekano unaweza kuwa hivi afu sio msanii.
Haya, tuseme wewe ulivyomuona ulihisi ni mwanasheria huyu.
Hapana, lakini hiyo kazi ya uproducer hapana.
Kwa wewe Natasha, naomba kwa haraka haraka ulivyomuona, ulitegemea kazi yake itakuwa ni nini?
Labda atakuwa muuza nguo.
Yaani ukatae producer ukatake muuza nguo wewe sasa si ndo yale yale tu.
Kweli jamani.
Sasa
Umri wake ulitegemea angekuwa na umri gani?
na
27 hivi, 28, 23.
Wewe una miaka mingapi? Sasa 23 kwa 25.
si ni yale yale miaka miwili tu.
Hapana, sio kwa 25.
Merita.
Abe.
Kwa nini hujamwashia taa Mr. Right?
Kwanza muonekano wake. Mimi sivyo, sio vitu vyangu, yani hereni. Halo. Mimi
Lakini muonekano si tulisema Merita hata kwenye akiwa anataja zile na akiwa hajavaa.
Hajavaa?
Hivi ni vitu ambavyo anaweza kuvua. Yaani nataka tu niwaambie ladies ni kwamba hivi kwenye kitu kama muonekano sio kitu cha kumjaji mwanaume. Wanaume wengi wanabadilika kutokana na wanawake zao, wanavyotaka ndo wanavyofanya. Wewe ni ameshakuwa ni mwanaume wako uko naye. Si saa zingine unaambia tu baby nipe hela nikakununulie nguo ninazotaka wewe ukiwa unavaa unanivutia. Mbona sio vitu vya kucomplicate jamani?
Yeah, sio vitu vya kucomplicate, lakini kumbuka amekwambia ni producer. Lazima atakuwa anaonekana onekana sehemu fulani na wasanii. Lazima awe na muonekano fulani kutokana na kazi zake.
Na huo muonekano fulani, huo muonekano fulani lazima ndo uwe hivi.
Yeah, yani sasa hiyo ndio inayotambulisha kazi yake. Akiwa sehemu lazima muangalie mara mbili. Hata isitukize akitokea sehemu tunamwangalia mara mbili.
Ushakumwonaga producer anaitwa Manuota?
Hapana.
Basi ukimwona Manuota ni producer lakini hayuko kama hivi.
Utategua kauli yako.
Kwa hiyo yani wala sio kila producer lazima awe na muonekano huo.
Yaani sio kila producer anakuwa na muonekano huyo.
Yaani kama umeshindwa kumwashia taa ukaka kwa ajili ya muonekano, ndugu yangu ungewasha tu.
Honestly, mimi niko disappointed na comment za Natasha kuondoka, na nilikuwa namtegemea leo Natasha ataondoka.
Ulimtegemea? Hata mimi nilitegemea.
Yes, kwa comment ya umri na comment ya kazi yake, it doesn't make sense.
I make sense.
Huyu anawish angekuwa awe muuza nguo. Sasa muuza nguo anashinda dukani.
Dada kila siku ana
Tena ndo anauza nguo za kike hapo sasa. Si bora hata producer jamani.
Yale yale. Umeruka nini unakanyaga nini? Hapo anakuwa ameruka nini anakanyaga nini?
ameruka majivu, amekanyaga moto.
Yes. Kwa sababu kuna nguo pale fitting anafanya mwenyewe. Anakuvalisha ile skingizi anaipandisha vizuri. Wauza nguo unajua wewe. Producer pale amekaa yupo kwenye booth kule, imeisha hiyo.
Natasha na maproducer saizi wana hela.
Si unanielewa?
Kwa taarifa tu labda nikuambie, maproducer saizi wameula.
Msanii huyo anaongea sasa.
Maproducer saizi wana hela.
Wana mirabaha, mirabaha.
Mirabaha, yes.
Unajua mirabaha?
Mirabaha, ukiachana na mirabaha siku hizi wanatoa mangoma yao, anakuwa amemshirikisha msanii kwenye biti yake, analipwa hela, anaingiza hela. Natasha, hebu washa hiyo taa.
Natasha anasikiliza kwa makini. Twende tuangalie profile yake ya pili. Natasha anafanya maamuzi anytime soon.